And when I cry, you dry up my tears.
We, huyo ni Zuchu na wimbo yake mpya ambayo inaitwa Reason. Okay, so Zuchu ameamua kufanya type tofauti tofauti ya nyimbo kwa ajili ya kupenya kwenye masoko ya international na kadhalika. So sasa hivi amekuja na version ya reggae ambayo inaitwa Reasons na ameweza kuipost kwenye social media platforms zake masaa machache ambayo imeweza kupita. So tumeona Zuchu hivi karibuni alitoa wimbo ambayo inaitwa Amanda, na Amanda ni wimbo ambayo inakaa ya kizunguzungu ya Kiamerika hivi na kadhalika, kwa sababu anataka kuweza kupenyesha mizizi yake kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti ambayo iko nje ya Afrika, kwa sababu sasa hivi ameweza kupenya Afrika nzima na ako kila mahali. So tumeona ni hivi tu majuzi, haijachukua muda mrefu, ametoa wimbo na Diamond inaitwa Inama, na hata video yake hawajaweza kuidrop. Wakatoa official video ya Amanda, na baadaye Amanda ikazaa Amanda 2 na Amanda 3 ambayo alimshirikisha Spice, na zinazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata tumeona ya Amanda ikichezwa kwenye ma international TV stations na kadhalika kutoka kule majuu. So sasa hivi ameweza kuja na reggae version ambayo inaitwa Reason, ambayo kiukweli akimarket vizuri kuna uwezekano ichukue masoko kule sehemu kama Jamaica na nchi zingine ambazo reggae ni kama ndio pila hiyo nchi, because kuna nchi tofauti tofauti ambazo hawasikizangi miziki zingine kama sio reggae ama rhythm na kadhalika. So ni kama mwanadada Zuchu anataka kupenya kwa hizo nchi na anataka ajulikane kule, na ameanza moja kwa moja kwa kuanzisha reggae version. So sijui ako na mpango gani ama sijui ni nini. Kuna uwezekano amepanga album ambayo amepanga aliweza kuelezea itakuja hivi karibuni, hatujui kama ni 2026 ama itakuja lini, lakini ameweza kuipanga na kuna uwezekano aanze kupenyeza mizizi kwenda nchi ambazo ziko nje ya Afrika. Tunaona wasanii kama Rayvanny sasa hivi mizizi yake sasa hivi mostly ameipenyeza akaipeleka kwa Arabic countries. Tumeona akifanya collaboration na wasanii kutoka Arabic countries akina Maluma na wasanii wengine. Hata sasa kuna collab zenye nimeona wakiwa studio wanaandaa na wasanii wa Kihindi na kadhalika. So the same to other artists pia wanajaribu kuweza kupenyeza mizizi yao ili nafasi yao iweze kusikika sehemu zingine, kwa sababu msanii inakuanga ni numbers ndiyo ina matter. So the more unaenda unafaa una capture watu pole pole, kwa sababu hapa Afrika pamoja na East Africa wameweza kupenyeza mizizi kila mahali. Ukitaja Rayvanny utaona watu wanamjua Rayvanny. Kila mahali ukitaja Zuchu utaona watu wanamjua Zuchu ama Diamond. So sasa hivi malengo yao makuu ni kuweza kupenyeza mizizi yao waweze kufika nchi zingine zenye ziko nje ya Afrika. Na hivyo ndio wasanii pia kutoka Kenya wanafaa ku behave ili waweze kufika mbali. Msanii kama Willy Paul ako local, okay? Akienda international kidogo anaweka scandal, anajaribia nafasi. So wanafaa kuwajibika na watengeneze nafasi kama hawa wasanii wa Bongo Flava venye wanafanya na wanazidi kufanya vizuri kwenye game ya muziki. Sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusu hiyo wimbo ya Zuchu, kama umeisikiza niachie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.